Ulimwengu kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani, washikadau wanataka serikali kuongeza mgao wa fedha kushughulikia magonjwa ya kiakili pamoja na kutoa hamasa kwa jamii kukomesha unyanyapaa kwa waathiriwa. Haya yanajiri siku ama huku takwimu za Wizara ya Afya nchini zikiashiria kuwa mtu mmoja kati ya watu wanne nchini Kenya wanaugua ugonjwa wa akili, idadi hiyo ikihofiwa kuendelea kuongezeka. Violet Auma amefanya mahojiano na mgonjwa mwenye hisia zinazo balika kwa kimombo bipolar moja kwa moja kuhusiana na ugonjwa huu na jinsi ambavyo wanapitia na unyanyapaa wenyewe na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ugonjwa wa bipolar pia unajulikana kama unyogovu wa mania, ambao ni aina ya ugonjwa wa afya ya akili ambao unahusisha hisia za juu za mania au hypomania. Wakati mwingine mtu huhisi kukasirika zaidi, kukosa tumaini na kuwa na furaha kupindukia.
Love and strength for each new day.
Pauline Mudavi ni miongoni mwa watu wanaoishi na ugonjwa wa bipolar nchini.
Love and strength for each new day. He will make a way.
Nilimtembelea nyumbani kwake katika kijiji cha Munzeywe viungani mwa mji wa Kakamega.
He will make a way. He
Nilianza mania. Then 2009 2010 it came to schizophrenia. Then after nimejifungua I became bipolar mood disorder. Ile ni ile msee anaweza ongea ama asikuongeleshe. I just remember I was weird in Nairobi town, Tom Mboya Street. I was driven na gari ya makarau mpaka Mathare. Kufika huko I was still rampant and weird and what. I just remember nikivuliwa nguo, nikidungwa sindano, nikilalishwa kwa floor bila hivi kwa simiti. And I was told I woke up after 2 days.
Pauline mwenye umri wa miaka 38 alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mwanahabari, lakini mambo yalibadilika ghafla baada ya kutambuliwa kuwa na ugonjwa wa bipolar mwaka 2007, wakati huo akiwa mwanafunzi katika chuo kimoja jijini Nairobi.
Kama yangu sio generic, ni depression ndo ilisababisha. Admissions zimekuwa karibu 20 ever since nianze kukuwa admitted 07.
Ni ugonjwa ambao anasema humfanya kuwa na furaha au hasira kupindukia.
Kuna day nilislap mama yangu, nilimslap mpaka akaanguka chini, slap moja akaanguka chini na akafunga virago vyake mbili akaenda kwao.
Ulikuwa umerelapse at that time?
Hiyo wakati nilikuwa mgonjwa.
So like what do you do kutolipuka?
Kama naona mahali niko ama msee niko naye anataka kuniprovoke, ndakuachanisha tu hapo. Yenye na remember vizuri ni wakati sasa nimezaa 2015. Baba mtoto akanichokoza. He provoked my condition.
Catherine Ondele ambaye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Kakamega anasema japo ugonjwa huo ni wa maisha, unaweza kudhibitiwa kwa kupata matibabu hitajika kwa wakati ufaao.
Before tufikishe mgonjwa hapa tumepita several places. Utapata walienda kwa waganga, kanisa, waombewe, wakatumia madawa za kienyeji. Sasa hapo hivi nakuanga last episode, kama mtu amechoka kabisa mpaka anasema na yenyewe huwa nasikia, wacha tujaribu.
Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na hisia zilizozidi au kujiamini kupindukia, kukata tamaa, kupungua kwa uzani, kukosa usingizi au kulala kupita kiasi, kufanya kazi kupita kiasi na kujitenga na watu miongoni mwa dalili nyinginezo.
Kunikasirisha, kunizomea, then nisisikie njaa.
Wataalamu wa afya wametoa wito kwa serikali kuangazia magonjwa ya kiakili kwani mgao unaotolewa kwa sasa ni wa chini mno.
Funding to mental health in this country of our national health budget is 2%. This is, I'm talking about 1 in 4. So how many Kenyans are we? 54 million.
Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya wanne wanaotafuta huduma za matibabu nchini Kenya wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kiakili, swala ambalo wengi wamelinasibisha na ushirikina, huku baadhi kama Pauline wakilinganishwa na vichaa au wazimu.
Si nimekwambia wananiitaga nini? Mlalu wa Mbenje. Yani wazimu wa my late father.
Wagonjwa wanahimizwa kuendelea na matibabu na dawa, kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara, kufanya mazoezi, kukaa mahala pasafi, kupata lishe bora, kusikiza mziki unaotuliza na kuangazia hisia, pamoja na kujiunga na makundi ya kutoa ushauri.
Mtu yoyote yule mwenye anaugua ama ana mgonjwa yule ambaye anaugua ugonjwa wa kichwa asikate tamaa, pia aombe Mungu sana.
God is a present help.
Kile tunataka ni uzima. Saa ingine wanaweza kukombana kusio kupigana. Mi namwambia poa. Na huyu naye akiona hiyo
Good mother-in-law. Violet Auma, TV47.
Kazi safi.